Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema kila wakati. Haleluya. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha kanisa la Mungu katika ibada ya leo. Naomba tusome kitabu cha Kutoka 34. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10 hata wa 11. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa nafasi ambayo umetupa. Neema yako na ikajidhihirishe katikati yetu Bwana. Naomba ufungue mbingu kwa ajili yetu sisi kanisa lako. Na asante kwa sababu ya ulinzi wako na nguvu zako. Pokea sifa na utukufu maana unakwenda kutuhudumia na kusikia yale ambayo uliyakusudia sisi kanisa lisikie. Nanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu sana. Katika jina la Yesu libariki na neno lako. Amen. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10 mpaka wa 11, Biblia inasema hivi. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Mstari wa 11 unasema, liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hebu sema amina. Sema tena amina. Wakati Mungu anaanza kuzungumza na mimi juu ya kanisa hili, kuna mambo ambayo Mungu imempendeza sana. Kwa vile kanisa kila wakati limekaa mbele za Mungu na kumsikiliza Mungu na kufanya yale ambayo ama na kufuata kila jambo ambalo Mungu amekuwa akisema kwenye hii madhabahu. Na ndipo Mungu akaniambia, sasa nenda waambie, nimependezwa sana na kanisa la Vuka Yordani jinsi wanavyotii na kumtumikia Mungu yeye pamoja na mimi. Haleluya. Na Mungu amepigana vita vya kila moja kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu ameleta ushindi kwako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Bwana akaniambia hivi, unaonaga feni hizi zinavyozunguka? Unaona hii feni inavyozunguka hapo? Hiyo. Unaiona inavyozunguka? Na ingine iko wapi ambayo iko speed? Angalia hiyo iliyoko speed kule. Haya, mtu aliyoko karibu hebu zima hapo kutani. Alafu uangalie tu. Imeshazimwa lakini si unaona speed inavyoenda? Hapo ina speed ya umeme ama ina speed yenyewe inakwenda kwa nguvu zake. Vita vimepiganwa kwenye ulimwengu wa roho, nguvu iliyobaki hakuna mtu atakayeshambuliwa tena. Naweza kaziwasha tu ili watu wasipatwe joto. Nilitaka tu watu waone. Bwana akaniambia nimepigana vita dhidi ya kanisa kwenye ulimwengu wa roho, vita vyao. Hivyo Bwana akaniambia jambo hilo kwa kuwa limempendeza, vita hata yale unayoyaona kama vile bado ni kama vile unavyoona hii feni haina nguvu tena, hiyo vita havina nguvu tena kwako. Haleluya. Hayo unayoyapitia hayana nguvu, maana yake chanzo chake kimeshaondolewa. Chanzo chake kimefanyaje?
Kimeondolewa na ni Mungu amekiondoa, na akaniambia maneno haya. Na kwa sababu hiyo amesema kanisa limemfurahisha, na amelikumbatia na atalikumbatia na atalibariki, kwa sababu limekubali kufanya kazi pamoja. Amina. Kanisa limekubali kufanya kazi pamoja. Unajua mimi nimeitwa ni askofu na pia ni mtume. Nina huduma zote tano. Wewe chunguza tu. Na huduma zote tano, ndio maana naweza kulea vipawa vyote vitano. Nikienda mkutano wa nje unaona nahubiri kama mwinjilisti na mtume. Nikikaa ndani ya kanisa ninafundisha, ni mwalimu. Nikikaa mbele za Mungu, Mungu analeta neno la unabii ndani yangu. Haleluya. Mnanielewa kitu ninasema? Na ninapotoka maana yake ni mitume walikuwa wanatumwa, ndio maana unaona natumwa najenga makanisa. Huku tunajenga hili hapa, huku tunaendelea, lakini unakuta Mungu ananipa maagizo tayari ndani ya mwaka jana leo tumejenga makanisa mawili kutoka hapa. Sasa hivi vitu sio vya kuiga. Wanaoiga wanajengaga makanisa miaka mingi. Lakini la agizo la Mungu la kitume, Mungu anaposema kwa muda, alafu anaambia ni sasa. Ikiwa ni sasa, hutaona kazi inasimama, inakwenda mfululizo mpaka mwisho. Kwa hiyo jambo hilo limempendeza Mungu sana. Akaniambia nilikusanye kanisa, niliambie jinsi ambavyo limempendeza Mungu kwa sababu limekubali kufanya kazi pamoja na mimi. Kwa mengine mmetambua wito Mungu alioniita. Nataka nikwambie kama unavyoona nasonga mbele, utasonga mbele. Mnanielewa? Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo usiumie tena juu ya yale unayopitia. Hata kama unayaona kwenye ulimwengu wa roho yameshafutwa, kama vile unavyoona switch imekuwa off na hiyo nani inazunguka, lakini unaona mwisho haina nguvu, hata ukienda kushika inasimama. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kupotea na Mungu anaenda kuliinua kanisa lake. Haleluya. Nimekuambia sababu yake kubwa, kwa sababu Mungu anaambia kanisa limekubali kutumika pamoja na wito Mungu alioniita. Kanisa limekubali kutumika pamoja na mimi kwa wito Mungu alioniita. Wito una gharama sana. Wito ukiwa na watu kama hajaelewa wito wako, kuna mawili. Watu wale wanaweza wasifaidi kile ambacho kiko ndani yako, ama wale watu wanaweza wakaharibika wakiwa pamoja na wewe, kwa sababu hawaelewi wewe umeitiwa nini. Na Mungu hatembei mradi na kiongozi, anatembea na kiongozi ambaye amempa maono, amesimamia nafasi yake. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu akaniamuru niwaombee baraka, na ameniambia hakika kama mnavyoona watu wanakujaga, watu wa aina yote, aina zote. Unaona watu wengine wanatoa shuhuda hapa kila siku. Unaona mtu wa chini kabisa, lakini anatoa shuhuda, Mungu amemuinua, Mungu amemfungua, Mungu amefanya jambo fulani. Akaniambia waambie wajifunze. Watu wakati naye unaona wanakuja wanashuhudia kwamba Mungu amefanya nini, jambo ambalo lilikuwa kwao kama ndoto, lakini Mungu amefanya. Alafu akaniambia waambie watu wote kama wanavyoona wajifunze kwao wanaotoa ushuhuda. Hakuna mtu yeyote ambaye nitamwacha, kila mtu nitamfanyia muujiza wake. Kila mtu aliyoko hapa atafanyiwa muujiza wake. Yale uliyokuwa unangojea yanakwenda kutokea katika miili ya damu na nyama. Kwa hiyo nimeamuriwa kufungua baraka zako. Haleluya. Haleluya. Na zile roho ambazo zinaviziaga kanisa ndio bye bye kabisa. Ndio bye bye kabisa. Wacha tusome neno hili wana wa Mungu katika kitabu Kitabu cha Kutoka 14. Kama kuna mtu anafikiri mimi nitachukua muda mrefu, mimi nina muda mrefu wa kuomba. Mungu ameweka roho ya maombi leo kwa ajili ya kuliombea kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tafadhali, kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, hebu tuangalie 14. 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 31. Alafu mwingine aseme 10:24, 31. Ama tuanze na Kutoka sura ya 10 mstari wa 24. 10 mstari wa 24 mpaka 26. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, na watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mkononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hatutasalia nyuma hata ukwato moja, kwa maana inatupasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata kama tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia nani? Bwana. Haya ni mazungumzo kati ya Farao na mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Musa. Imefika mahali yale mapigo ambayo Mungu alikuwa anaipiga Misri chini ya usimamizi wa Farao kama mtawala wa Misri. Ikafika mahali akasarenda, akasema, Bwana ninyi nendeni, lakini mambo ya mali, mifugo, nini acheni hapa. Nyie nendeni na watoto wenu. Maana mwanzo aliwazuia mpaka watoto. Kama mnaenda si mnaenda na kurudi, acheni watoto. Akasema hatuwezi kuacha. Mwisho akasema basi nendeni na watoto wenu, ila mali zote fanyeni muzibakishe. Anajibiwa mstari wa 26, makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Sema makundi yetu ya baraka yatakwenda pamoja na sisi. Hatutasalia nyuma. Anasema hautasalia nyuma hata ukwato moja, kwa maana imempasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata utakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho imetupasa kumtumikia nani? Maana yake hatujui Mungu atatuamuru tutoe kitu gani. Sasa wewe Farao unataka mali zetu zibaki. Mungu akienda kusema toa ng'ombe mchinje kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuteketezwa, itakuwa hatuna. Wewe umezuia. Hatuachi hata ukwato. Hatuachi hata nini? Maombi ya leo tutakwenda kufungulia milango ya baraka, kwa kuwa Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Amenihakikishia juu ya kanisa lake, kwa sababu limekubali kutumika pamoja na mimi. Kwa kuwa Mungu amekuunganisha kuwa sehemu ya utumishi huu, tutamuita Mungu amenipa kibali ya kwamba chochote ulichozuiliwa tangu kizazi chako cha tatu, kizazi cha pili, kizazi chako, asiwepo atakaye kuzuilia. Asiwepo atakayefanyaje? Atakayezuilia, iwe ni Mwamori, iwe Mgirigashi, iwe Muhivi, iwe Myebusi, asiwepo roho zozote ambazo ama za zamani. Maana tangu zamani kanisa la kiroho, tangu Yesu alipofufuka akapaa mbinguni, shetani alichofanya alihakikisha kanisa la kiroho lisifanikiwe mali za kidunia, ila limwabudu Mungu, Mungu ashuke, lakini wawe maskini. Walitangaziwa hivyo. Na ukienda makanisa mengine ambayo hawamtaki Roho Mtakatifu, hawataki kuokoka, hawamtaki Mungu wa Biblia, hao ndio wanaharibikiwa mali. Inakwenda kugeuzwa, kanisa hili litakuwa kielelezo. Ndipo watajua fedha na dhahabu na mali na mashamba na kila aina ya uchumi inatoka kwa Mungu aliye hai. Mungu alimwambia Ibrahim, alimwambia Isaka, nitafanya njia mahali hakuna nini.
Kumbe sio mtu anafanya njia. Naweza kawa na elimu yangu, una elimu yako, na umesomea taaluma yote ulionayo, lakini sikiliza, ili uweze kupenya kuna ulimwengu wa roho unaozuia. Sawa sawa na kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 7 mstari mpaka wa 10, ambaye anasema enyi malango funueni macho yenu, inueni vichwa vyenu enyi malango, malango, ili mfalme wa utukufu apite. Alafu wanauliza, yale malango yanauliza, mfalme wa utukufu ni nani? Sisi hatujawahi kuona hii kitu. Sisi ndio tumeatamia Wahivi, Wayebusi, Wagirgashi, sisi ndio tumeatamia. Hakuna kupata mali. Wao wamjue Mungu wao. Farao anasema hivi, ninyi nendeni na watoto wenu. Nimesema hasa, lakini mali no, mali hakuna. Nenda mwabudu Mungu. Umezaliwa uchi, unarudi uchi. Alisema Bwana moja hivi. Kwa hiyo shetani akasema kanisa la kiroho kama moja ya kisasi hawatakiwi kupata mali. Musa anamwambia Farao, hiyo haiwezekani. Tunakwenda na mali zetu si kwa ajili ya ufahari, ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu na vizazi vyetu. Na mimi nitakapoomba leo hii natamwita Mungu tangu kizazi chenu kilipoanza kuitwa, tangu babu yako wa kwanza alipowekwa ili wewe uje utokee, tutamwambia Mungu na Farao na Wayebusi waachilie zile mali, maana imempendeza Mungu kufanya kazi yake, aachilie mali tupate kujulikana duniani kwamba yuko Mungu. Ukimwabudu katika roho na kweli, anaweza kukurithisha mali. Mtu aniondoi hapo. Nilikwambia siku za nyuma, nikamwambia kama wewe huamini Mungu anabariki, angalia huyu aliyeitwa kwenye madhabahu. Utakuja kumwiga, imekuwa too late. Mimi siwezi kufanya mchezo, nikae maskini alafu namwabudu Mungu anayejifunua, alafu kwenye mali eti hakuna. Lazima upimwe, uwekwe kwenye kikaango. Na nakwambia nimepita kwenye kikaango, sikuruka kikaango, nikaivishwa kwenye kikaango, na sasa baraka zitakujilia. Sema amina. Ndio maana kila mahali napokwenda kuna mishale, kuna maadui, kuna kujipanga, kuna kuvizia, lakini hawajui natembea na nani. Yesu anawaambia hivi, we Tomaso na Filipo, nasema tuonyeshe Baba ya tosha. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Baba akae ndani yangu huzitenda kazi yake. Na mimi nataka nikwambie, dunia itajua Mungu anaweza kamuita mwanadamu wa damu na nyama, alafu Mungu akamwandaa kwenye mazingira magumu, mazingira ambayo kibinadamu hakuna mtu anataka. Hicho ni kikaango. Na wewe unajua vikaango vinavyokanga samaki. Nani anajua samaki wanavyokangwa? Samaki ili apendeze, samaki ili umle polepole na kachumbari na kachumvi, anafanyweje? Ukimla hivi hivi ana shombo. Lazima uandaliwe, utengenezwe, ufae, umjaze Roho Mtakatifu, ukae sawa na neno la Mungu. Alafu Mungu akamwambia, hello, are you ready? Akasema yes, I am here. Niko ready. Analeta kikaango, leta na mafuta, anaweka. Roho Mtakatifu ndio mafuta. Anasema yale mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha kuishika kweli yote, yatawakumbusha yote. Alafu anakuambia ingia kwenye kikaango. Nikaingia kwenye kikaango. Kwenye kikaango mafuta yameshachemka. Ukiingizwa tu nalia, samaki anatafuta kuivishwa. Alafu anageuzwa hivi kwa pole pole, na huko naye anaiva. Wewe ukifika unasema jamani, nataka huyo samaki. Amekaa, unaona anavutia namna hii. Leta huyo samaki. Unakaa pembeni mwaya. Ukishakaa sema hebu leta kachumbari hapo mama. Leta na kachumbari hapo. Unawekewa na kapilipili na kachumvi. Na unamweka tu na mifupa imesha. Wengine tunakulaga mpaka na mifupa mpaka na kichwa. Saa hiyo imependeza. Nakwambia nimependeza mbele za Bwana ili kulibeba kusudi lake. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu wengine Mungu alitaka kuwatengeneza kwenye kikango, wakaruka kikango. Angalia samaki ambaye amewekwa kwenye kikango cha moto, akiruka anafaa, anaenda kuangukia kwenye uvumbi, angukia kwenye mchanga. Sema usimle huyu, ana mchanga. Ana mchanga. Haleluya. Hebu sema amina kama unanielewa. Mungu ndio anayebariki.
Mtu yeyote asikudanganye. Haleluya. Mungu ndio aliyeumba mbingu na nchi. Mungu ndio aliyekudesign wewe. Mungu ndio aliyetafuta roho yako iokoke. Usingejua wokovu. Ndio maana wewe umeokoka na wengine hawajaokoka. Haviendagi kwa sababu ya familia. Twende, twende, twende. Haiendagi hivyo. Kila mtu na wakati wake. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Tutafungua hiyo milango. Maana ndugu zangu, jambo hili limempendeza Mungu. Mungu amefurahia Vuka Yordani. Kwa jinsi anavyosema, kaniambia wanaposema wananitii. Wanakusanyika, wanaomba, wanafunga na kuomba. Mungu amekupima kwa namna nyingi bila wewe kujua unapimwa. Ulikuwa kwenye kikango na anaona unaiva vizuri. Unafaa, haununguniki. Unaifanya kazi ya Mungu inaonekana na dunia inaona. Tani kwambie baraka zinakwenda kukujilia. Na Mungu anapoleta baraka, mauti lazima iondoke kama ile feni iliyoonyesha. Magonjwa yanaondoka, udhaifu unaondoka. Wale ambao walikunena vibaya, walikusodoa sodoa, waacha waishi, waone mema yako yanavyokwenda. Waone. Fimbo ya Mungu anayetumiaga kwa watu wanaokuonea, wanaokushusha kila wakati, sio maneno na wewe kuwajibu. Wewe sio mwanasiasa, ni matendo. Matendo Mungu anayefanya. Watakusaluti hata kama hawataki. Muda mfupi wanakusaluti hata kama hawataki. Sema amina. Umenielewa? Mungu ameniambia niite baraka. Niziite baraka. Niite. Kaniambia yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Si mwanadamu hata ajute. Aliyeahidi hakika atayatenda. Lakini ujifunze kwa walio chini ambao kila wakati wanakuja wanatoa ushuhuda hapa. Na wale wakati wanatoa ushuhuda. Ujifunze. Kaniambia kama hao wanafanya, hata kila mtu tafanya. Tulikuwa Shinyanga na watakatifu wa Mungu. Najua anga la Shinyanga lilivyo na maadui walivyo. Wengine walikuwa wananifuata na noa yao. Mungu ananiambia ni hiyo. Akaniambia nitatangaza. Kitangaza mimi ndio naingia vitani. Wewe fikiri mtu anakufuata nia yake nini? Wewe unafikiri anakufuata tu kukuangalia lisura lako? Na ni kwa sababu gani ugombani na mtu? Injili. Injili ya Kristo ni moto. Kuna watu waliofungwa wamefunguliwa. Kumbuka kuna dada moja ametoka Kenya. Kenya ya Lodwar huko, kama unaenda Turkana, maeneo ya Turkana. Wangapi walimuona? Maana kanisa letu sio kila mtu anaweza kawa na muda. Wengine hawajaangalia. Wengine hana simu kama ya kwako, kama ya kwangu. Lakini Mungu ni mkuu sana. Na wewe upate yale masimu hayo yameletwa kwa ajili ya wanadamu. Mwambie Mungu akupe hilo lisimu. Sema amina. Upokee hilo lisimu kwa jina la Yesu. Kwa sababu Wakristo wengi wamejua simu sio anasa. Wewe ukiona bado hujakombolewa utaona wewe una search tu mpaka vitu vingine vichafu vichafu nataka kuangalia. Ukiona hivi unahitaji deliverance. Kwa sababu bado moyo wako una attract. Ukishaona hivi ujue wewe bado una mbegu mbegu huko. Hujaiva vizuri. Kaangwa kwenye kikaango. Simu utaitumia kwenye matumizi ambayo Mungu inampendeza Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako. Siku zote ukisearch vitu, ukianza kuangalia, jiulize swali hivi. Hii Roho Mtakatifu anapenda? Roho wa Mungu aliye ndani yangu anapenda vitu kama hivi? Kama hapendi, jielewe wewe bado na mbegu gani. Sasa kaja yule mama, kamama kale kamefiwagwa na mume, matatizo, kana bleed damu, amekaa hivi kama shoka. Hali ni mbaya. Kasema namfuatiliaga Sumbe kutoka Turkana. Ndugu zangu wanaojua Turkana ni kule mpakani na kwenda Ethiopia. Nilienda mwaka moja nikasema Mungu nisaidie, kama hujaniita huku hapana sehemu ya kuja huku. Ni jangwa, saa nyingine mvua zinanyeshaga huku hazinyeshi.
Hakuna wakulima huko, wafugaji wa huko wanafanana fanana kidogo kama ndugu zetu wa Masai wale wa porini, wacha wa Arusha wa Masai, si ndio? Wana mtindo wao. Kwa unakuta mtu anagobore analinda mifugo yake kwa sababu wanavamiwa mara nyingi. Serikali ya Kenya mara nyingi unaweza ukaona jinsi ambavyo wanavamiwa, wanaanza kwenda kuhangaika huko, maana magaidi wa kule Sudani, kule Ethiopia wanawavamia mara kwa mara. Huko ndio Turkana. Sijui kama ameweka hiyo kitu watu waone kabla sijaomba. Huyo hapo. Huyo alitoka Kenya, Turkana huyo. Ametoka huko amekuja hapa, alafu akafika hapa Arusha, anaambiwa kwenda Shinyanga ni mbali sana. Kwenda Shinyanga ni wapi? Ni mbali. Kwa kuwa amefika Arusha akasema pote mbali takalokuwa na akafika. Kwa hiyo amelipa kwenye guest siku hiyo ndio alikuwa namuombea, akasema ndio hela yake ya mwisho, hata ajui. Alafu mimi nilizunguka, sio tabia yangu kwenda kuombea watu, lakini nikazunguka nikaenda hivi, narudi hivi, Mungu ananiambia rudi hivi, nazunguka huko naambiwa rudi hivi, mpaka nikamkuta huyo. Twende sikiliza kidogo.
Bwana yetu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Rahel Echakan.
Toka wapi?
Natoka Kenya.
Oh. Ndio wewe jana tulifanya maombi hapa.
Ndio baba.
Twende.
Nimekuja katika madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa yale maajabu ambayo amenitendea. Kwa ya jana baba, nimepona.
Umepona?
Sioni damu tena. Niliamka leo nikiwa mzima kujikuna.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nimekuwa nikitokwa na damu kwa mwaka mmoja. Ndio damu.
Una bleed.
Na bleed ati natoa baadaye natoa nyama nyama.
Natoa manyanya hivyo.
Nyama nyama.
Onyesha hapo kwenye simu.
Baadaye nikaenda hospitali kupimwa, nilikuwa na shida na huku ikiniuma, inaniuma uchungu. Madaktari wakaniambia ovari yangu ya right kuna kitu imemea. Wakanipatia dawa, nikanywa, haisikii. Nikarudi mara nyingine tena, haisikii. Mpaka daktari akaniambia by January wewe utakuwa umekufa. Na katika sehemu yangu ya siri kuna vitu vinanitoka. Vimenitoka baba, ambaye inanishangaza mpaka inaingia ndani kwa utumbo huku. Natoa harufu. Hata nikienda na mwanaume, mwanaume anachupuka, inabidi aende ajitibu. Mimi ni mjane. Mume wangu alikufa na akaniachia watoto watatu.
Unatokea wapi?
Natokea Kenya.
Maeneo gani?
Natokea Turkana.
Turkana.
Ndio.
Kuja. Unataka hali hiyo iishe.
Nataka hali hiyo iishe, maana mimi ndio tegemeo ya kila jambo katika familia yangu.
Naomba usilie tafadhali.
Nimeumia sana baba. Nimetaka uponyaji. Nimetaka uponyaji baba mbele za Mwenyezi Mungu.
Mlango wa mauti. Come out! Mlango wa mauti. Hii ni roho inayemfuata. Mume wake amekufa, kwa hiyo hiyo roho inayemfuata kwa namna hiyo. Ndio maana akipata bwana mwingine akashirikiana naye mapenzi, anasema yule mwanaume anapata shida mpaka akatibiwe. Mauti. Go! Mighty name of Jesus Christ. Adui akipata nafasi ni mbaya. Sio kwamba watu waende hospitali. Si unaona amesema ameenda mahospitali. Adui ni muuaji. Kutoka sasa, toka sasa, nakausha kila mauti. Nakausha na mighty name of Jesus Christ. Kaibu irudi kuzimu. Jesus Christ. Amen. Amen. Na kila mtu mwenye shida ya sehemu zake za siri, nilivyomfungua huyu mwanamke, nawe hali yako imefunguliwa.
Hata baba.
Mama, umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Ukaulizia tu kaja.
Nikakuja mpaka Arusha.
Kapanda magari kuja huko.
Nikapanda, nikaambiwa huku ni mbali.
Hata mwenye alikuwa ananipatia mashauri akaniambia, penye unaenda ni mbali sana.
Kwa hiyo lakini ukaja.
Nikaja nikaambia wacha tu niende, Mungu atanitangulia. Sijekuwa hata na nauli, lakini nimefika na nauli ya kufika hapa. Na kulala nimelipa lodge jana na leo.
Kuvuja na damu kuanzia sasa ninavyoongea na wewe inakauka.
Amen. Mpaka wakati afya yangu imesema.
Kesho atakapokuja hapa nitakuwa mtu wa kwanza kukuuliza ili watu wajue nilichokisema.
Amen baba.
Ikakusaidia kula kitu unachotaka na kulala lodge.
Asante baba.
Sawa.
Asante baba.
Nafikiri inaweza kutosha na nauli ya kwenda kwenu.
Bariki baba.
Ushuhuda unaendelea.
Mungu ametenda.
Kwa kweli Mungu ametenda. Mimi sikuwa natarajia kama nitapona.
Oh.
Inatoka inatoka, alafu ikifika mahali unatoa nyama nyama. Mpaka watoto wananiambia, mama, ni nini mbaya? Wewe unaochingi Sumbe. Si uamini alafu upone. Naambia hawa amen, mimi nitapona. So juzi wakati nilikuja pande huu, nilikuwa nimehakikisha na nilikuwa na haja ya moyo sana na kiu. Nikasema lazima nitafika Shinyanga. Sijui sehemu pale, lakini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu nitahakikisha nimefika pale nipate uponyaji.
Ndio kaja sasa.
Ndio nikaja baba. Kwa sababu mwaka wa 2023 nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba. Nilikuwa mume wangu anakuja kila mara usiku nini, nikasumbuliwa, lakini kuna wakati
Na wakati alishakufa.
ulikuwa unafunza kuhusu hiyo jini mahaba. Baba, nilifuatilia na hiyo kitu iliniisha mpaka sasa hivi niko mzima. Baba.
Barikiwe sana. Kwa Yesu makofi. Nachotaka niseme umeona, si ndio? Huyu mtu ametokea kutoka huko Turkana kuja mpaka Nairobi ni masaa 5 mpaka 6. Alafu amefika Nairobi aje umemwona na hali yake. Wakati mwingine vipimo kwa watumishi. Wakati nilikuwa namhudumia Mungu akaniambia anamponya, lakini akaniambia utafanya nini? Alafu nikaona natoa pesa, nikatoa nikampa. Nilipofika hotelini Mungu akasema, hao ndio watu ambao nawaangalia. Usipokuwa mtu wa rohoni huwezi kuelewa njia za Mungu. Hana ndugu huku na yuko kwenye mkutano katikati. Shida kama hiyo, umeona kwenye simu mabonge ya damu yanavyotoka. Ameenda hospitali nyingi, kila kitu kinakataa. Alafu anakuja hapo, wewe unamwambia kuanzia leo nakausha damu. Unaona vile unasema tu kwa sababu umeamua kusema ili upendeze watu wapige makofi. Nataka niwaambie wana wa Mungu kama unavyoona shuhuda hiyo. Na kesho yake uliona alivyo nawiri, amekaa vizuri, Mungu ameshamfungua na kwenda kuomba baraka. Kwa sababu Mungu atakuinua kwa sababu umekubali kufanya kazi ya Mungu pamoja nami. Mungu amenisisitiza sana hayo. Na naomba kanisa kila mtu amheshimu mtu mwingine. Mungu ataleta watu wa aina nyingi. Ataleta wenye elimu, wenye taaluma, wasio na elimu, matajiri, maskini. Mheshimu mtu. Unavyoniona mimi Sumbe hapa, sijui kudharau mtu. Ila mtu akikosea namuonyesha makosa. Kwenye makosa mimi ni mkali sana. Ili mtu ajue hiyo kitu mimi sipendi. Lakini usidharau mtu. Nilishasema tukija hapa kanisani kila mtu sisi ni watakatifu in general, si ndio? Lakini tukitoka hapo kila mtu amheshimu nani? Ngoja nikwambie leo siri. Mimi kama kiongozi sijapewa uongozi kuwafanya watu kama wanafunzi, kama mwalimu na mwanafunzi shuleni, shule ya msingi. Unaona kama watoto. Wachungaji wengi walikosea walipopewa watu na wachungaji na wake zao wakakosea. Walipopewa watu kwenye kanisa wao wakawaona kama watoto, Kwa hiyo anaweza akarusha neno lolote, anaweza akamuumiza, akaona. Sijui kama mtu ananielewa. Mimi nimepewa kazi yangu kukuongoza kiroho na si kukutawala kimwili. Ndio maana una mume wako, una mke wako, una baba yako, una wazazi wako. Ukija hapa na kuonyesha nidhamu ya kiroho. Ninaelewana? Ndio maana hutaona nafuata mke wa mtu, nafuata baba wa mtu. Na hata kama Mungu amekuweka kwenye nafasi, angalia ni wazee wote na waheshimu. Nafanyaje? Na waheshimu. Naangalia kama Yesu anavyoangalia. Kama Yesu anawaheshimu mpaka wale wakoma. Mimi ni nani? Wachungaji wengi hawakujua na wamama wachungaji wengi hawakujua. Wanapoona watu namna wanaona ndio kama mume wake ana huduma kidogo imepanda kina Sumbe, anawaumiza wengine huku kwa sababu ya kutumia ngazi ya mume wake. Niliwaitaga watoto wangu nikawaambia, we, sitaki kuona watoto wangu mkiumiza watu wengine kwa sababu baba yenu ni askofu. Sitaki. Astahilie heshima apewe nini? Heshima. Mungu atapendezwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie mambo mengine nawaambiaga. Tunakwenda kuhamia hilo kanisa. Watu watakuja maelfu. Kuna wale ambao pia Mungu anawasikizisha. Kuna watu hawatakagi kukaa kwenye nyumba za mabati. Si unajua eh? Kuna wasomi, kuna matajiri, kuna watu wa nafasi, kuna watu ambao tangu utoto wake hajakaaga nyumba za mabati. Kwa hiyo kanisa kama hili analipenda, lakini kwa kweli mabati. Sasa tukimaliza hapo, utaona watu wanakuja na mikoba yao, maprofesa, manabii, wakulima wanakuja. Sasa wakija usianze kusema walikuwa wapi, sisi tumetokwa kwa jasho, tulianza na mume wangu, tulianza na mke wangu, tulianza na watu wao, walikuwa wapi? Huu ni mwili wa Kristo, sio mwili wa familia. Umeelewa kitu nasema? Kama mtu hajui, njoo niulize maswali. Sitakubali. Watoto wa kuhani Eli walikufa siku moja na baba yao. Sitaki kizazi changu kife. Wanadamu hawa ninyi ni mtego mbaya kwenye madhabahu usipoelewa. Ninapohubiri hapa Mungu anashuka, haimaanishi wewe ndio unakuwa hapa. Never ever. Wewe ni mali ya Mungu, lazima nikuangalie kama Mungu anavyokuangalia. Kama Mungu anataka heshima, nitakuheshimu. Ndio maana huyo mwanamke mimi sikujua alivyotoka, Mungu amenizungusha mpaka naenda kukutana nao. Kwa nini siwape wengine nauli? Lakini nampa yule, tena anatoa kwenye hela yangu. Alafu nasikia mpaka afike nyumbani. Ya kwanza nikampa 100,000, ya pili nikampa 70,000. Nikamwambia, alafu nikasikia itamfikisha. Watumishi wengi hilo jambo ni chukizo. Wao walionaga wakiona watu namna hii, unaona kama ndio watoto wao. Yaani kana kwamba wewe huna kazi, huna kitu maalum. Kwa hiyo wewe, mimi ndio bosi hapa. Kwa hiyo nikikuona wewe na mke wangu naona wewe naweza kusema lolote nikakufagia tu. Sasa huyu mtumishi, nitakunyenyekea hata kama una ukoma, maadamu Yesu amekuleta ataondoa ukoma. Kwa nini amekuleta hapa? Usipoelewa hiyo kitu ni hatari, ni hatari. Hata ukifanikiwa, ukiingia hapa, sisi wote ni watakatifu na mimi ni kuhani wenu. Tukitoka hapo, hata mtoto wako mdogo namna hii utaona na mheshimu. Hata mgonjwa yule ambaye hajui amelima, nitamheshimu, maana sio mali yangu. Alafu kwani amepita makanisa mangapi akaja kwa Sumbe? Kwa nini aje hapa? Mimi nina nini? Nina nini mimi? Nina nini? Watu wanafikiri unanifuata mimi, unamfuata Mungu aliyeniridhia mimi. Kwa hiyo ukija ukutane na Mungu, sio ukutane na Sumbe. Na wale watu wanaelewa. Mara nyingi wamekuja watu hapa, hata sasa hivi tukisema kuna mgeni gani kutoka nje hapa, si watakuwepo? Unaonaga mimi nakutana na wageni. Watu maliza hao wametoka Amerika, wametoka Ulaya. Kwa hiyo njooni, umenionaga nakaa nao. Kwa nini? Nina agano la Mungu. Ili watu wajue wamemjia Mungu, hawajamjia Elibariki.
Nidhamu, sema nidhamu. Mungu anapokwenda kukubariki, ninaomba kitu kile kile ambacho madhabahu inafuata na wewe ufuata. Usiumize mtu, usiumize mke wa mtu, usiumize mume wa mtu, usiumize mtoto wa watu bila sababu. Akiwa amekosa, kaa naye kikao, mwambie iko hiki hiki hiki, kwa nini? Akikiri muonye, mwambie usirudie, umempata ndugu. Kisha astahilie heshima, apewe heshima. Wangapi wametoka mikoani hapa ambao wamekuja leo kwenye ibada? Simama basi kabla sijakwambia yafuatayo. Kama ni mgeni. Sio na huyo ametoka mkoani. Na kuna mwingine? Huyo, mwingine huyo, mwingine huyo. Ambao wametoka mikoani au nje ya nchi. Si unaona? Si wapo? Wamekuja kwa nani? Kwa Mungu. Wameona Mungu anajifunua hapa, ndio maana wanamfuata. Na tukitoka hawanioni. Wengine wananikimbiliaga hapa, nimewaambiaga viongozi wangu, muwe wakali, mtu yote asinisonge. Nikishamaliza hapa, nimemaliza. Naona naondoka. Kuna mmoja alikujaga na dola nyingi, ni askofu kutoka Canada. Wakaja hapa, walikuwa watu watatu wanne. Kwa ngapi mchungaji? Walikuwa watatu. Kumbe wamekuja na dola nyingi, wanawaambia jamani, nilikuwa tuna sadaka yetu, tunataka tuonane na askofu. Nikaambia sasa si wamehudumiwa? Waambie wamehudumiwa, si wameridhika? Sema kwa kweli tumehudumiwa, lakini tukae na askofu kidogo, pia tuna sadaka zetu. Ungesikia wewe hiyo sadaka na ni dola, ungefanyaje? Na hapo haleluya, Bwana ni mwema. Utatoa na unabii. Utatoa na unabii, unakaa hapo na dola. Nikamwambia Bwana, si wameona chombo cha sadaka? Wao si walipewa na Mungu wazilete, waweke huko, na Mungu kama amewabariki waende kwa amani. Wakasema tumemwelewa, Mungu ambariki. Wakaweka dola zao, baadaye zikaletwa, Mungu anaambia zigawe, fanya namna hii, fanya, nikafanya namna hii. Si unamwona Sumbe yupo tu. Kiburi hakiwezi kupata nafasi. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Nasema mambo haya ili ikija kutokea, unapobarikiwa usikae kwenye nafasi ambayo Mungu utapishana naye. Tusimame kanisa, tusimame. Mama mke wangu ni shahidi, jirani yetu pale Ngaramtoni, mpaka leo sisi ni majirani pale Ngaramtoni. Kuna kanisa moja siwezi kulisema, liko pembeni mwa barabara. Mama ananielewa vizuri. Mke wa yule mchungaji alikuwa akiona mchungaji anasimama na binti ama mdada kama shemasi wangu hapa, unajua akimwona amesimama naye mtu labda anaeleza shida kwa pasta wake hadharani tu, jamani, kwa hivi na hivi na hivi. Mama anatupa jicho. Ibada inaendelea na ameshammaki. Na yule baba alikuwa na neema nzuri sana. Nawaambia kweli kabisa sana. Mungu alikuwa amempa neema miaka hiyo. Wakati huo mimi bado ni mshirika, nalelewa kwenye mlango mwingine wa dhehebu, lakini namfahamu mama, anamfahamu vizuri. Wakati ibada inaendelea, mama pastor yule alikuwa anafanya, amemnote yule dada, anamtuma shemasi, anambia, unamwona yule dada? Anamwona yule yule yule, yule yule yule, yule yule, muite aje. Mama pastor anatoka hapo, si ndio mama Sungatu? Anatoka hapo. Akitoka hapo, alafu si analetwa na shemasi, kimleta dada, mama mchungaji, shikamoo mara, mnaendelea vizuri. Wewe shemasi rudi kwenye ibada. Anarudi ibada. Akirudi anamkamata pap. Anaambia nani amekwambia ongea na mume wangu? Nani amekwambia? Anampiga makofi pa pa pa. Anambia rudi nikuone tena. Ongea na mume wangu, umejua nimempata wapi? Ni nzuri ni mbaya? Akafikiri kutumia nafasi ya mume wake kuumiza watu wengine. Hajui anamuumiza Yesu aliyowaleta kuokoa wale watu. Ni laana ambayo nataka niwaambie. Ndio maana nikamwambia mama ni shahidi kabisa, siongezi neno. Yule mama alikuja akaugua, wakahangaika akashindwa. Mume wake alikuwa na magari, wakapakia gari kupitia, ilikuwa kiangazi, kupitia njia ya Karatu, maana yeye alikuwa ni mtu wa Bunda, mtu wa Bunda kule vijijini. Kwa hiyo wanapita hapa Karatu ili waende. Kufika Karatu akazidiwa, wakamlaza kwa mama askofu wangu, founder wa Grace Evangelical Church.
Maana ana kituo cha watoto yatima. Yule mama Shalom pale Karatu. Wakasema amezidiwa. Kwa hiyo hapa tunamfahamu Bishop Nko ana kituo hapa. Wakakimbia hapo. Mama, hey, mke wangu amezidiwa, amezidiwa, amezidiwa. Akafa. Amefia hapo. Wanafikiri nini? Wao wanaumiza watu kwa kutumia kofia ya mchungaji. Mungu analeta roho za watu uje umuumize mtu. Niliwaonya watoto wangu, na ndio maana wengine hamwajui hata watoto wangu. Nikaambia sitaki mtu kutumia kofia yangu kuumiza mtu kana kwamba mimi sijui ni nani. Nenda ukakae na Hitler. Wale walikuwa wanaua watu. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nataka mke wangu awe kama mimi nilivyo, watoto wangu wawe kama mimi nilivyo, na wewe uwe kama mimi nilivyo. Hautaki, Mungu atakufanyia njia na maneno yatabaki, hautanilaumu. Utafanya vitu sirini, lakini utakumbuka sio tabia ya founder wa msingi wa kanisa hili ambayo ni mimi. Wewe jaribu kufikiri, Mungu anaenda kuleta watu wengi. Wengine ambao nimekutania hapa nikwambia, wengine watakuja, jengo limekaa sawa, wanakuja. Na wakija usimsemeshe mtu, si wa kwako. Mwache madhabahu imsemeshe, Mungu amsemeshe. Mungu atawatengeneza hao mpaka utaona ni watumishi. Na kila mtu anapewa nafasi yake. Ng'ang'ana nafasi yako, ndipo mwili wa Kristo utajengwa. Ndio maana unaona makanisa ya kiroho yanavunjikaka tu, watu wanaumizana huko kwa huko. Hakuna mtu wa kumwambia wewe ukiumizwa na mke wangu njoo niambie. Ukiumizwa na mtoto wangu njoo niambie. Nimeeleweka? Napokwenda kuomba baraka watu watazidishwa. Tunapozidishwa mheshimu kila mtu. Mheshimu kila mtu, hata yule ambaye anatembea na mguu, hata yule ambaye hana hata chochote, mheshimu tu, maana sio mali yako. Wafikiri mtu huyu anatoka Katoro na ni nesi sijui ni dokta, ameteswa mpaka anafanyiwa operation, lakini akanifuatilia siku ile tuko Mwanza. Alipoona kale katoto kalikaa miaka 4, tulikuwa Mwanza kwenye mkutano, si ni sawa eh? Kuna katoto kalikuwa miaka 4, mama yake analalamika asema mtoto huyu ana miaka mingi hajawahi kutembea. Hatembei lakini mzima. Hakatembei, miguu imelegea hivi. Nikasikilizia rohoni, Mungu akaniambia baada ya muda atatembea. Nilisema tu hivyo, baada ya muda atatembea, na watu wote wamesikia kwenye mic. Wanafikiri naenda kumpendeza mtu huko kwenye mkutano ambao kosea, basi uone aibu itakavyokupata. Baada ya muda yule mama naye kumbe ametoka Katoro, amefanywa operation, mtoto wake naye anashindwa kusoma. Haya, yuko pale. Ghafla hata mimi nilishangaa, niliona watu wanapiga kelele, si ndio ilikuwa hivyo? Watu wanapiga kelele, kale katoto kanatembea, kanatembea. Unajua na mimi nikaanza kulia. Ukimpa Mungu nafasi afanye anavyotaka, mtashangaa kanisa la Vuka Yordani tunakokwenda. Utashangaa. Utashangaa. Mungu anataka watu wakae sawa. Yule mama, mimi kwenye mkutano nikaomba in general, nikaombea watu wote, wakaondoka. Alafu yule mama anasema alipoona yule katoto kanatembea, anasema furaha ikajaa ndani, akasema kumbe inawezekana. Huyu mtumishi tu amesema namna hii, na karibu watu walikuwa wasahau. Kalipoanza kutembea anasema mtumishi alisema, watu wakafurahi, watu wakafurahi, na anasema na yeye akafurahi. Mwenyeji wake pale Mwanza wanaondoka, wanaenda, yeye anaona ile hali bado anaye, maana alikuwa na pumu, ana nini, ana kifua, ana uvimbe. Anasema ameenda kwa mwenyeji wake, amepewa kiti, amekaa. Akasema hata huyo askofu hajatuombea jamani, lakini mimi nafurahi nilipoona mtoto. Yule mtu akasema hivi, iko kwenye ushuhuda hapo. Mwenyeji wake akamwambia hivi, hiyo furaha unayoisikia kwa ajili ya yule mtoto, hiyo furaha na wewe umeshaponywa. Anasema aliposikia ameponywa, akaanza kupumua.
Anaona kila kitu, mzigo umeondoka, kila kitu tayari. Wakati napoenda kuomba, wewe unaweza kaomba kutoka ndani ya roho yako. Unisikilize maneno nayotamka, maana yanakuja kwenye roho yako, yanaenda kwa Mungu. Nimemwambiaga Mungu, mimi nilikuwa maskini niliyebeba maiti ya baba yangu, alafu unanipa kanisa. Unakumbuka nilivyofundishwagwa? Mungu ananiambia waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Maana nilikuwa nakataa, namwambia Mungu, angalia watumishi 1, 2, 3 na nawafahamu wanakutumikia, lakini hata chakula hakuna. Alafu na mimi niingie kwenye mkondo huo. Hakuna kitu nimeacha kujifunua kwenye kanisa hili. Mimi sikuangaliagi kama mali yangu, na kuangalia na kukuogopa. Wakati mwingine anakuja Jumapili, nikiwatazama namna hii, roho yangu inalia. Namwambia Mungu, hawa watu nitawapa nini? Kaambia utawapa neno langu nililokupa usiku kucha. Alafu watu wengine wanaona ni rahisi. Inua mikono yako. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa kutupa nafasi kama kanisa na kuturidhia. Heshima na utukufu Mungu zikurudie wewe. Umenitaka nitamke baraka juu ya kanisa lako, na yale ambayo uliahidi Mungu umeniambia unakwenda kuyaachilia. Kama ambavyo feni inaweza kazimwa ikawa ofu kutani, na feni ile ikawa inazunguka, kaniambia kila mateso ambayo watu wako wamekutana nayo wasiogope, maana umewashindia vita. Hivyo vitu ni vya kitambo, vinakwenda kuyeyuka na kuondoka. Baba, ninakuita mfalme wa baraka, chanzo cha mwanadamu, chanzo cha kanisa, mkuu wa uzima, mwenye mamlaka na nguvu na utukufu na heshima, katika jina la Yesu. Wewe ukisema, nani mwingine anaweza kuzuia? Uliposema juu ya Musa kuwatoa wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi, Bwana, vipingamizi vilikuwa vikubwa, lakini mpaka leo walikwenda na nchi yao wanatamalaki. Vizazi vimekwenda, hata vizazi leo ni taifa. Mungu, wewe ni neno ambalo li hai. Katika jina la Yesu Kristo, umeniambia unaliinua kanisa kwa sababu wamekubali kwa moyo kutumika katika nafasi ulioniitia. Kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya baraka. Naita baraka pande zote nne. Naita baraka kusi, kaskazini, magharibi, mashariki. Naziita baraka za Ibrahimu, naziita baraka za Isaka, baraka za Yakobo, baraka za Israeli. Baba, baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, naachilia baraka kwa watoto wako, wakubwa kwa wadogo, wa kike na wa kiume, wazee na wasio na maboma. Naita baraka zao zipate kuajilia katika jina la Yesu Kristo. Wale walioviziwagwa na mauti, na kataa mauti kutoka leo, mlango wa mauti na ufunga mlango wa mauti, na ufunga mlango wa mauti na mlango wa mateso ulioachiliwa kutoka kizazi cha kwanza, kutoka kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, walioachiliwa mlango wa mauti, mlango wa mauti wa maskini, mlango wa mauti wa magonjwa, mlango wa mauti wa kukausha njia zao, na kataa huo mlango kwa jina la Yesu Kristo. Na ulani wa mlango wa Yebusi na Wahivi na Wagirigashi waondoke juu yao. Ondoka juu ya malango ya baraka zao, ondoka juu ya malango ya ukoo huu, ondoka juu ya malango ya utumishi huu, ondoka juu ya malango kwa jina la Yesu Kristo la hai. Nafungulia milango ya baraka kama ambavyo Bwana wakati wa Nuhu, wakati wanadamu walipokukasirisha, ulifungulia ghadhabu ya maji, maji kutoka ardhini, maji kutoka mbinguni. Ndivyo alivyowateketeza ulimwengu wa kwanza. Lakini Baba, kwa kuwa umeturidhia, fungulia milango ya mbingu, fungulia milango ya ardhi, baraka zijilie kanisa la Vuka Yordani, lijilie watoto wako, lijilie wanaume na wanawake, lijilie masomo, lijilie maboma, lijilie kazi zao. Fungua milango Bwana, ambaye hakuna atakayeweza kushindana na kuizima.
Kwa jina la Yesu Kristo. Maana wengine wamekuwa wakitembea na mshtuko mkubwa kwenye mioyo yao. Roho ya mauti inayosababisha mishtuko, kutembea wakiwa na mishtuko na hawajui kwa nini wanashtuka. Na haribu roho ya kushtuka, na haribu roho ya mashtuko yanayosumbua moyo, yanayosumbua nafsi, yanayosumbua angalau. Kwa jina la Yesu nakataa roho ya mshtuko, nakataa roho ya mshtuko kwa kanisa ambao natumwa na adui. Roho ya uharibifu iondoke juu yao kwa jina la Yesu. Na wale waliokata tamaa katika njia za maisha yao na hawaoni njia, Baba, natamka rehema kwao, wajue wewe unavyojua, maana historia yao inaenda kubadilika. Wale waliokata tamaa kukusubiri, wale waliokata tamaa wajui hatima yao, wale waliokata tamaa juu ya maono yao, naita ndoto zao, naita maono yao, naita furaha yao, naita ulinzi wao, naita future zao, naita kibali chao, naita Bwana ukawatende kwa rehema zako za ajabu na kwa mkono wako uliounyosha, asiwepo atakayepitwa. Kwa jina la Yesu Kristo, nafungua milango yao, nafungua milango yao, maana wewe sio mwanadamu hata useme uongo. Na Bwana, kila ulichoahidi unakwenda kutenda. Nafungua milango ya magharibi, nafungua milango ya kusini, nafungua milango ya kaskazini, nafungua milango ya mashariki, nafungua milango ya magharibi, nafungua juu na chini, nafungulia uzima, nafungulia furaha, nafungulia ushindi, nafungulia uweza wako Bwana. Kila waliozuiliwa kutoka kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kizazi chote, nafungua milango yao, nafungua uchumi wao, nafungua uzima wao, nafungua afya zao, nafungua kibali chao kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wa adui uliozuia kama vile Farao alivyozuia wana wa Israeli, akawaambia nyie nendeni mkamwabudu Mungu wenu, lakini msiende na mali. Na kuambia Farao, Farao wa ulimwengu wa roho, Farao wa mauti, Farao shetani, Farao kuzimu, kila agano ulilolifanya kwa watu waliokoka kwamba wasifanikiwe, kwamba wasimiliki mali, nafungulia milango ya mbingu juu ya watakatifu, wala hakuna kisasi, wala hakuna mauti, wala hakuna magonjwa, wala hakuna giza. Liondoke giza liende kwenu kuzimu kwa jina la Yesu. Nafungulia yatima, nafungulia milango ya wajane, nafungulia milango ya watu wazima, nafungulia milango ya vijana, nafungulia milango ya wanawake, nafungulia milango ya uzao, nafungulia milango ya masomo, nafungulia milango ya utajiri, nafungulia milango ya mashamba. Na ulinzi wako ukawe juu ya wanavuka Yordani, na kila atakayeshindana na vuka Yordani, uharibifu mfuate ghafla. Kila anayenena mabaya, ukoma wa Naamani umfuate yeye, wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naachilia utoshelevu utokee katika maisha yao, utoshelevu wa uzima, utoshelevu wa kushinda, utoshelevu wa kibali, utoshelevu wa kuponywa, utoshelevu wa furaha. Asante Bwana, ukamfikirie kila moja Mungu sawa sawa na ahadi ya neno lako, kwa kuwa tumekubali na kanisa lako limekubali. Neema na ulinzi wako vikawe pamoja na wao. Asante kwa kufungua, asante kwa kulinda, asante kwa furaha kama sehemu ya ushindi ambao wanaupata watoto wako, katika jina la Yesu. Itunze madhabahu hii, tunza viongozi, tunza viongozi wa aina zote, idara zote, kanisa lote, pande zote nne. Tukuka mwaminifu.
Mshukuru Mungu sasa. Wewe mshukuru Mungu sasa kwa kinywa chako. Mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu tu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, watu wa Mungu. Naamini umepokea. Naamini umepokea. Asante Bwana kwa upendo wako na kwa uaminifu wako Mungu. Mara nyingi kibinadamu, wanadamu wakati mwingine tunasumbuliwa na mashaka, na saa nyingine nafsi zetu zinaangalia mbele. Naomba tusikutangulie. Asante kwa yale ambayo Mungu umekuja kutukumbusha tena, na Mungu umeliyotenda, na tumepokea kutoka sasa. Tutakapoona viwango tofauti tofauti watoto wako wakikushuhudia na kutenda kwa upana mkubwa, Mungu tutakurudishia utukufu siku zote, na tunaahidi kukutumikia. Tunaahidi hata mali zetu ambazo kama vile ulivyowapa wana wa Israeli mbele ya Farao, Mungu ndipo ambavyo utawapa kanisa la Vuka Yordani mali zao mbele ya maadui zao, na ufalme wa kuzimu na maajenti wake hawatakaribia milele. Asante ulioshinda mauti na kuzimu. Asante Bwana Yesu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Na watokapo na waingiapo, ulinzi wako wa ajabu ukawe na kila moja, na furaha ya Roho Mtakatifu iachilie Bwana kwa utukufu wako uliye mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu aseme amina.